Asante. Kwa majina naitwa Ignas Masao, ni makamu mwenyekiti wa kikundi cha Wamisionari wa Katoliki mtandaoni. Sisi ni wainjilishaji, tunatumia mitandao ya kijamii kuinjilisha mafundisho mbalimbali ya Kanisa Katoliki kupitia mitandao ya kijamii. Basi pamoja na kuinjilisha, huwa tunafanya matendo ya huruma mara mbili kwa mwaka, na imempendeza Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu kuwa katika jimbo hili la Tabora kuweza kutoa matoleo yetu kwa ajili ya kusaidia kituo hichi cha Amani kilichoasisiwa na Mama Teresia wa Kalkuta. Basi kama wamisionari tumeweza kutoa michango yetu mbalimbali na kuweza kununua vifaa mbalimbali kama vinavyoonekana pale. Tumekabidhi mchele pamoja na mashine za kufulia, sabuni pamoja na vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wazee wetu wanaoishi kituo hichi cha Amani. Basi tunapenda kualika wanajimbo la Tabora kujiunga na umisionari kupitia kwa wawakilishi wetu waliokuwa hapa Tabora ili waweze kuendeleza utume huu katika jimbo hili la Tabora na majimbo jirani yapate kusikia harufu hii ipate kuenea ili umisionari uzidi kusonga mbele. Nawashukuru sana kwa kutukaribisha.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Catherine Lacha, natokea Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ni misionari Mkatoliki mtandaoni. Leo tumefika katika Jimbo Kuu Katoliki la Tabora katika kijiji cha Amani ambacho kinalea wazee mahali hapa. Tumekuja kushare nao tone la upendo kama ambavyo tunaagizwa katika maandiko. Hivyo tumekuja kushare na wazee wetu upendo. Tumekuja kushare na wazee wetu upendo, na basi tu ni Mwenyezi Mungu imempendeza kwamba leo hii tuwe hapa katika kituo hiki cha Amani. Tumekwisha kufanya matukio kama haya sehemu mbalimbali, lakini basi wakati huu imempendeza Mungu tuwe mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa baraka hii na kwa kutupatia kibali cha kuwahudumia watu wake. Ni neema tu na baraka ya Mungu na si kwa mastahili yetu. Kwa hiyo tumetimiza wajibu. Napenda kualika watu wote wenye mapenzi mema. Kwanza, karibuni kwenye utume wa misionari Mkatoliki, umisionari wa Katoliki mtandaoni ambao tunainjilisha kupitia mitandao ya kijamii, na hii ni kwa Wakatoliki wote wa Kristo wabatizwa. Kwa hiyo kama tu ni Mkristo Mkatoliki mbatizwa, wewe ni misionari. Tunakukaribisha utume huko kwenye majimbo yote Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana ili tuweze kuinjilisha pamoja. Lakini pia natoa wito kwa watu wote wenye mapenzi mema kuweza kufikia kituo hiki na kuwapatia mahitaji mbalimbali, sababu wana mahitaji mengi makubwa ambayo ili yaweze kuwasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo kwa nafasi binafsi, nafasi ya vikundi, nafasi ya taasisi, tuweze kuja kuwahudumia, lakini pia kuhudumia vituo vingine vyenye uhitaji kama huu. Asante sana.
Naitwa George Busambiro Ndoto, mwenyekiti wa makao ya wazee wasiojiweza hapa Tabora Ipuli hapa. Kwanza ni faraja kubwa tulionayo kwa ndugu zetu hao Wakatoliki katika umoja wa utume wao, jambo walilolifanya liwe la kuigwa na jamii inayotusikiliza. Yaani mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu kabisa hivi kwamba wajalie waendelee na moyo wao huo. Sina mengi ya kuzidi hapo, mimi naomba.
Nasema asante sana kwa uwepo wenu, manake mmekuja hapa kwa ajili ya moyo. Bila moyo hapa msingefika. Kwa hiyo mmesukumwa na moyo mwema, kama alivyosema Baba Padri, tuwe na amesema tuwe na utaratibu kama wa kondoo, tusiwe kama mbuzi. Sasa sipendi kusema maneno mengi zaidi ya shukrani. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu, tunashukuru sana kwa majitoleo yenu. Sio kama nyinyi ni matajiri sana, bali ni moyo wenu wa upendo kuona kuwa kuna wazee pia wana mahitaji maalum kama mlivyoleta hivyo vitu. Kwa mfano, mmetuletea mashine ya kufulia. Kama mnavyoona wazee wetu hawa hawawezi kufua. Ni tendo jema mliloturahisishia sisi watendaji. Kwa hiyo tunasema asante sana. Muendelee Tunaomba muendelee na moyo huo huo, muendelee kusaidia watu tofauti tofauti kadiri inavyowezekana, na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali, kwa sababu mmeisaidia serikali kuleta hivi vitu, tunasema asante sana na karibuni sana kwetu Tabora, kijiji cha Amani, Ipuli. Huko muendako, Mungu awatangulie, awasafirishe salama, mfike salama, mkaendelee kuishi maisha kama ya kondoo. Tumsifu.